Na msiba. Shirika la kutetea haki za wanawake FIDA limeitaka serikali kuchukua hatua madhubuti za kuwalinda wanawake haswa wakati huu wa kupambana na janga la korona. Mwenyekiti wa FIDA Nancy Ikindu anasema kando na tofauti za kinyumbani, idadi ya wanawake wanaouawa inazidi kukua kila uchao. Anaitaka serikali kuzamia mauaji ya mwanahabari Jeniffer Wambua na wanawake wengine wengi waliouawa kwa njia tatanishi.
FIDA Kenya condemns the gruesome murders of women, some of who will mention as Velvin Nungari Kinyanjui, the National Land Commission employee who you all know, Jennifer Itumbi Wambua. Their deaths add to the growing number of women and girls who have been killed in recent months, including the following: Caroline Wanjiku Maina, Charity Cheboi, Joan Gloria Lumbale, Judy Wanjiku Nyaga, Elizabeth Koki, our colleague, Evelyn Akoth, Ivy Wangechi, Sharon Otieno, Joyce Sumbua, who were killed alongside her two children. These are people, not just figures. And many more whose deaths have not been publicized. These numbers are worrying.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema watahiniwa wote